بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الفضيل بن عياض رحمه الله: لا تجلس مع صاحب بدعة فإني أخاف أن تنزل عليك اللعنة. Usikae na mtu wa bid'a, kwani mimi naogopa kukushukia laana. La tajlis ma'a sahibi bid'a fa inni akhafu an tanzila alayka laana. Tunaendelea kutaja uqubat, adhabu za hawa watu wa bid'a zilizowekwa na maulama kufuatia uzushi wao wanaozusha katika dini. Kwa hiyo Al-Fudhail ibn Iyadh rahimahullah yaqul: la tajlis ma'a sahibi bid'a fa inni akhafu an alayka al-la'na. Usikae na mtu wa bid'a, kwani mimi naogopa kukushukia wewe laana. Waqala, na akasema, man ahabba sahiba bid'a ahbata Allahu amalah wa akhraja nura al-islam min qalbi. Anayempenda mtu wa bid'a, Allah huporomosha amali zake na huitoa nuru ya Uislamu katika moyo wake. Man ahabba sahiba bid'a ahbata Allahu amalah wa akhraja nura al-islami min qalbi. Anayempenda mtu wa bid'a, Allah huporomosha amali zake na hutoa nuru ya Uislamu katika moyo wake, Allah huitoa nuru hiyo. Waqala: man jalasa ma'a sahibi bid'atin fi tariqin fajuz fi tariqin ghairihi. Anayekaa na mtu wa bid'a katika njia, wewe pita katika njia nyingine. Ukimwona mwenzako amekaa na mtu wa bid'a katika njia, wewe pita njia nyingine ili usimuone mtu huyo. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: la tujalis ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub. Usikae na watu wa bid'a, kwani kukaa nao kunatia maradhi ya nyoyo. La tujalis ahla al-ahwa'i fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub. Usikae na watu wa bid'a, kwani kukaa nao kunatia maradhi ya nyoyo. Huu ni sahabi mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ndiye anayekataza mambo ya kukaa na watu wa bid'a. Qala ahlu sunna yahdharun wa yuhadhiruna min ahli al-ahwa'i wal bid'a. Watu wa sunna wanatahadhari na wanatahadharisha hawa watu wa bid'a, alladhina yukhalifuna sunna wa yujanibuna minhaja an-nubuwa, ambao wanakhalif sunna na wanajiepusha na njia hii ya utume. Ahlu sunna yahdharun wa yuhadhiruna min ahli al-ahwa'i wal bid'a. Watu wa sunna wanatahadhari wao wenyewe na wanatahadharisha watu na watu wa bid'a, alladhina yukhalifuna sunna, ambao wanakhalifu sunna, wayujanibuna minhaja nubuwa, na wanakaa mbali na kujiepusha na njia hii ya utume. Haya mambo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na salaf kwa jumla wanatilia umuhimu sana na kutahadharisha watu sana na watu wa bid'a, lakini sisi wenyewe ndio hatusikii hatuoni kwa watu hawa. Sisi wenyewe ndio hatusikii hatuoni kwa watu hawa. Athari zote hizi zinaamrisha kutosikiliza, kutokaa nao, lakini sisi twasikiliza durusi zao, twakaa nao, twacheka nao, wakati hawa ni masahaba wa Mtume sallam wanaotahadharisha mambo hayo. Lakini utaona umekaa warushiwa klipu, ustadhi, hebu isikilize hiyo. Nisikilize nini? Tumeambiwa tusiwasikilize hawa, mbona wanarushia wewe klipu? Wasikilize, hebu msikilize huyu. Mara nyingi mimi naletewa klipu hizo, hebu msikilize ustadhi huo. Naambia huyu haifai kumsikiliza, mbona wanarushia klipu hizo? Sasa sisi wenyewe hatusikie, alafu sasa tukisikiliza zile shubha zao zikiingia katika moyo na kwa mtu huwezi kuzitoa tena.
Ndiyo, huwezi kuzitoa zile shubha, zinaingia katika moyo na wewe unakuwa una chembe chembe ya bid'a kwa sababu umesikiliza zile klipu zao. Hasa kuna watu wengi waniletea mimi, msikilize huo ustadhi, msikilize huo sufi, msikilize wapi wewe na umeambiwa mimi nawajibu hivyo. Huu tumeambiwa tusimsikilize, mbona wewe wamsikiliza? Na wala sifungue ile klipu yake wala sisikilizi, sababu haya ni maelekezo ya masahaba. Masahaba wenyewe wanatahadharisha sisi nyoyo zetu ziko vipi? Ikiwa wao wanaogopa kuwasikiliza hawa, wanatahadharisha watu. Sasa utaona mtu, hebu msikilize huyo sufi wa Nairobi. Kwa sisi wenyewe ndio tunaojiharibu. Lakini hizi athari zinakataza kuwasikiliza, zinakataza kukaa nao. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika jambo dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo litarudishwa, linakataliwa, anarudishwa mwenyewe, halikubaliwi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali ambayo haiko dini yetu katika amali hiyo, hiyo ni raddun, itarudishwa kwake, haikubaliwi. Kwa jambo hili sio dogo la kuzusha katika dini, sio jambo dogo kama tunavyoleona sisi kwamba unaweza ukakaa nao ukacheka cheka nao ukachukua ilmu kwao. Hili jambo la kuzusha sio dogo jamani, kuzusha katika dini, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada alizoziweka yeye kupitia mtume wake, alafu sisi tunaongezea mambo mengine. Msifikirie kwamba ni jambo dogo hili. Ndio maana masahaba wanatahadharisha kukaa nao. Sheikh Al-Fauzan juzi juzi imetoka klipu, anaambiwa kwamba sijui huko watu wa magharibi wanamkashifu mtume, wanaandika vibonzo na nini vya kumkashifu mtume. Asema hayo mipepesi hayo, haya yanayofanywa na Waislamu, je, mbona hamyasemi? Nyinyi mnasema wale wa magharibi wamchezea mtume sijui, na hawa wanaozusha nao mbona hamwasemi? Hawa ni wabaya zaidi kuliko wale. Wale ni makafiri, hawa ni Waislamu wanasali misikitini, wafunga, lakini pia wamchezea mtume kwa kukhalifu sunna zake na kuongezea ongezea. Mbona haya hamyasemi? Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Sasa sio mambo madogo ya kuzusha katika dini kama tunavyofikiria sisi, sio mambo madogo. Lakini sisi utaona twasikiliza, twakaa nao, wengine wasoma kwao, eti mtu anajitia ni mtu wa sunna huyo, na ndevu nyingi na vikanzo vifupi, asoma kwa watu wa bid'a, halafu naye arudi klipo naye awatetea watu wa bid'a. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Mwenye kupenda mtu kwa ajili ya Allah, akamchukia mwingine kwa ajili ya Allah, akatoa kwa ajili ya Allah na kuzuia, akazuia kwa ajili ya Allah, huyu amekamilisha iman. Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Al-haditha rawahu Abu Dawud wa sahahahu Sheikh Al-Albani fi sahih al-Jami'. وقال صلى الله عليه وآله وسلم ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره. Hakuna mtume yoyote aliyomtumiliza Allah katika umma uliokuwa kabla yangu isipokuwa ana mtume huyo kwa ummati wake hawariyun, wale wenye kumnusuru, wa ashabun ya'khudhuna bisunnatihi, na masahaba wanaotekeleza sunna zake, wayaktaduna biamrihi, na wanafuata amri zake. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha hakika hutokea baada yao watu, kundi la watu, yaquluna ma la yaf'alun, wanasema wasioyafanya, wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya wasioamrishwa. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, mwenye kupigana nao jihadi kwa mkono wake huyo ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, Na mwenye kuwafanyia jihadi kwa ulimi wake huyo ni mu'min. Wa man jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na mwenye kuwafanyia jihadi kwa moyo wake akawachukia huyo ni mu'min. Walaysa min warai dhalika min al-iman habatu khardal, hakuna nyuma ya hapo katika iman tembe ya khardal. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akhrajahu al-Imam Muslim min riwayati Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kufanyia jihadi mtu kwa moyo wake, kwa ulimi wake ni katika iman. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, wa man jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, wa man jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa min wara'i dhalika min al-imani habatu khardal. Basi hiyo kwa moyo pia twashindwa kuzuia munkar, bid'a hizi kwa mikono yetu, twashindwa kukemea kwa ndimi zetu. Basi kwa moyo pia kuchukia bid'a na kuwachukia watu wa bid'a pia hatuwezi. Itakuwa hapo nyuma hiyo hakuna imani yoyote katika nyoyo zetu, kama bado tunapenda bid'a, bado tunawapenda watu wa bid'a na kukaa nao, itakuwa hatuna imani kamili katika nyoyo zetu. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيخرج في آخر الزمان قوم أحداث الأسنان سفهاء الأحلام يقولون من خير قول البرية. Watatokeza mwisho wa zama, mwisho wa dunia, watu ambao umri wao ni mdogo, ahdathul asnan, vijana ambao wana umri midogo, umri zao, sufahaul ahlam, wajinga wapumbavu, yaquluna min khairi qawli albariya, wanasema bora ya maneno ya mbora wa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, wanasoma Quran haipetuki koo zao. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiya, wanatoka katika dini hao kama kile chembe kinavyotoka katika ule uta wake. Fa idha laqitumuhum faqtuluhum, mkikutana nao hao waueni. Fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum inda Allahi yawm al-qiyama, kwani katika kuwaua kuna thawabu kwa aliyewaua kwa Allah siku ya Kiyama. Sayakhruju fi akhiri zamani qaumun ahdathul asnan sufahaul ahlam, watatokezea mwisho wa dunia watu ambao umri zao ni ndogo, sufahaul ahlam, wajinga. Yaquluna min khairi qawli albariya, wanasema maneno ya bora ya watu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanatoa hadithi, yaqrauna alquran, wanasoma Qurani, la yujawizu hanajirahum, Qurani ambayo haipetuki koo zao. Yamruquna min ad-din, wanatoka katika dini, kama yamruqu sahamu min ar-ramiya, kama chembe kinavyotoka katika uta wake. Fa idha laqitum, ute wake. Fa idha laqituhu tumuhum faqtuluhum, mtakapokutana nao waueni. Fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum inda Allahi yawma alqiyama, kwani katika kuwaua kuna thawabu kwa aliyewaua kwa Allah siku ya Kiyama. Qala wa hadha wasfu alkhawarij, huu ni wasifu wa makhawarij. Hizi ni sifa za makhawarij, ndio hao ahdathul asnan, sufahaul ahlam, yaquluna min khairi qawli albariya, yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiya. Hadha wa hadha wasfu al-khawarij qatalahum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma'a amiril mu'minina Ali radhiyallahu anhu yawman Nahrawan. Walipigana nao masahaba wa mtume wa Allah sallam, walipigana nao pamoja na Amiri al-Mu'minin Ali radhiyallahu anhu siku ya vita hivyo vya Nahrawan. Walipigana na makhawarij waliotoka katika taa ya Ali, wakapewa nasaha wakakataa. Ali ibn Abi Talib akaenda akapambana nao na kuwamaliza Makhawarij, sababu hii ni amri ya Mtume sallam, maelekezo ya Mtume sallam kwamba wauawe hawa makhawarij, wanaleta ufisadi katika nchi. Makhawarij wanaleta ufisadi katika nchi, wanahimiza watu watoke katika taa ya viongozi, kiongozi watu wa muasi, wafanye maandamano, wafanye hivi, wavunje vunje maduka. Makhawarij ndio itikadi yao kubwa hiyo. Itikadi yao kubwa mbovu mbaya ni hiyo, kutoka watu katika taa ya viongozi, watu wa muasi, kama ni rais, kama ni mfalme wa muasi, wavunje vunje maduka, wasiende kazini. Huu ndio ukhawarij ambao ndio nani yao kubwa, itikadi yao kubwa. Kwa hawa Mtume ameelezea kwamba wauawe, na kuwaua hawa kuna ajiri kwa yule aliyewaua, ana thawabu kwa sababu ya ufisadi wao mkubwa wanaoleta duniani. Waliajli nusus almutaqaddima wa ghairiha hadhara a'immatu salafi min albid'i walmubtadi'ah. Kwa ajili ya nususi hizo zilizotangulia na nyinginezo, maimamu wa salaf wamekataza, wametahadharisha uzushi na kuwatahadharisha hao wazushi. Wamtalaat kutubuhum wa musannafatuhum birraddi ala albid'i wa ahliha watahdhiri min dhalik. Vitabu vyao vimejaa kurudi bid'a na kuwarudi watu wa bid'a na kutahadharisha mambo hayo. Vitabu vyao vimejaa as-salaf kuwarudi hawa watu wa bid'a na kuzirudi bid'a zao na kuwatahadharisha watu hao wa bid'a. Rawa Muslim fi sahihihi an Yahya ibn Ya'mur annahu qala li Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma innahu qad dhahara qibalana unasun yaqra'una al-Qur'an wa yataqaffaruna al-ilma wa dhakara min sha'nihim wa annahum yaz'umuna annahu la qadara wa anna al-amra unufun. Amepokea Imamu Muslim fi sahihihi kutokana na Yahya ibn Ya'mur annahu qala, alimwambia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, innahu qad dhahara qibalana unasun, wamedhihiri ndani yetu watu wanaosoma Quran, yaqrauna al-Quran, wanasoma Quran, wayatakaffaruna al-ilma, wanafuatilia ilmu na kutafuta ilmu. Wadhakara min shanihim, akataja katika hali zao wanavyofanya, wafanya mambo ya dini, lakini wa annahum yaz'umuna annahu la qadar, na wao wanadai kwamba hakuna qadar, hakuna makadirio ya Allah. Wa anna al-amra unufun, na kwamba mambo ni unuf, hayakutanguliwa na qadar. Mambo ni unuf, yani yanakuja mapya, hayakutanguliwa na qadar. Kila linalotokea linatokea upya, Allah subhanahu wa ta'ala hajalikadiria. Hawa ni qadaria ambao ni nufatul qadar, wanakanusha qadar. Hii ni bid'a nyingine, hii ni bid'a nyingine ya qadaria, mbali na ile ya khawarij. Makhawarij walitokezea katika ahdu sahaba, walianza katika zama za Mtume sallam, kidogo kidogo akaanza yule Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira ndiyo chanzo na ndiyo rasul khawarij, alianza kumwambia Mtume sallam, hadhihi alqisma, yani lam taqsim hadhihi alghanima, yani kan ibara kama hivyo. Akamwambia Mtume, hujagawanya lillah, kwa ajili ya Allah. Kama umegawanya kwa dhulma hizi ghanima, umezigawanya kwa dhulma. Hadhihi alqisma lam turad biha wajhu Allah, au kama hivi alivyokusudia huyo Dhul Khuwaisira. Akamkabili Mtume kwa maneno hayo machafu, kumwambia Mtume, hujafanya uadilifu katika kugawanya hizi ghanima. Mtume akamwambia, waman ya'dil idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu kama mimi sifanyi uadilifu? Waman ya'dil idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu nisipofanya mimi uadilifu? Kwa hiyo huu ndio rasul khawarij. Alafu akajificha akakimbia kimbia, lakini hatimaye alikuja akauawa huyu Dhul Khuwaisira. Kwa hiyo ikadhihiri zaidi ukhawarij katika zama hizi za ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ndio wakajidhihirisha wakatoka katika taa yake. Ali ibn Abi Talib akamtuma Ibn Abbas kama tulivyosoma Kule nyuma akenda akawapa nasaha, baadhi yao wakakubali nasaha zile wakarudi katika haki, lakini wengi walikataa. Ndipo Ali ibn Abi Talib akapigana nao na kuwamaliza. Hiyo ni bid'atul khawarij. Halafu kuna bid'atul qadariya, nufatul qadar. Hawa wanakanusha qadar kwamba mambo yote yanatokea mustanaf, yani upya, lam yasbiqha qadar, hayakutanguliwa na makadirio ya Allah. Na Allah anasema aya Suratul Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Alafu hao wanasema innal amra unuf, hakuna qadar. Kwa hawa wanaitwa qadariyah. Qala Ibn Umar, idha laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum buraa'u minni. Ukikutana hao waelezee kwamba mimi ni mwenye kuepukana nao na wao ni wenye kuepukana na mimi, mimi na wao mbali mbali. Walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar, na analoliapia Abdullah ibn Umar, law anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaba fa anfaqahu ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Lau mmoja wao ana mfano wa Uhud, jabali Uhud dhahabu, fa anfaqahu, akalitoa sadaqa fi sabilillah, Allah hatakubali dhahabu hiyo mpaka waamini qadar. Law anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaba fa anfaqahu ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Lau mmoja wao ana mfano wa jabali Uhud dhahabu, fa anfaqahu, akalitoa kwa ajili ya Allah, Allah hatakubali dhahabu hiyo hata yu'mina bil qadar, mpaka aamini qadar. Sababu kuamini qadar ni katika nguzo za imani sita. Katika nguzo za imani sita ya mwisho, wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, ni lazima kuamini qadar. Sasa kama mtu haamini qadar, ibada zake hazikubali, kwa sababu bado hajakamilisha nguzo za imani. Ndio hawa qadariya, nufatul qadar. Qala fahadha mawqifuhu radiyallahu anhu min ahli albid'ah, haya ndiyo mawqifu yake, msimamo wake Ibn Umar radiyallahu anhuma kwa hawa watu wa bid'a ambao ni qadariya. Wa tilka mujanabatuhu iyahum, na huko ndiko kukaa mbali naye na hao qadariya. Wa hadhihi risalatuhu ilaihim, hii ni risala yake aliyowapelekea hao qadariya. Inni bari'un minkum wa antum buraa'u minni, mimi ni mwenye kuepukana na nyinyi, mimi niko mbali na nyinyi. Wa antum buraa'u minni, na nyinyi ni wenye kuepukana na mimi. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala iyyakum wa ashab ar-ra'i fa innahum a'da'u sunnah, tahadharini na hawa watu wa rai, maoni, watu wasiofuata nusus, wana maoni yao dhidi ya nususi za Qur'ani na hadithi, wao wanatia maoni yao katika dini. Iyyakum wa ashab ar-ra'i, tahadharini na hawa watu wa maoni, fa innahum a'da'u sunna, hawa kwani wao ni maadui wa sunna. A'yatuhumul ahadithu an yahfadhuha faqalu birra'i, zimewashinda hadithi kuzihifadhi wakasema mambo haya ya rai, fadhallu wa adhallu, wakapotea na wakapoteza watu. Ayatuhumul ahadithu an yahfadhuha, hadithi zimewashinda kuzihifadhi, faqalu birrai, wakasema rai, wakawa wanatia maoni yao katika rai, fadhallu wa adhallu, wakapotea na wakapoteza watu. Anasemaje Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, law kana ad-dinu birrai lakana mashu asfala al-khuffi au asfali al-khuffi a'la au afdalu aula min mashi a'lahu. Ingekuwa dini ni maoni, ingekuwa kupaka maji chini ya hofu ndiyo aula kuliko kupaka maji juu ya hofu. Lakini dini si maoni, dini ni ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akivaa viatu au hofu anapaka maji juu juu tu hapa wabasi, mpaka hapa tu, alafu basi anakwenda kuswali, hapaki chini. Sasa ingekuwa dini ni maoni, tungepaka chini, kwa sababu chini ndio kunakochafuka, si ndio?
Lakini dini si kutia mtu maoni, mimi naona tufanye hivi, mimi naona tusome burda kila Alhamisi. Yatoka wapi ibada hiyo? Umepata wapi wewe? Mtume kafundisha hiyo? Mbona mwatia maoni mkatia uzushi wenu katika dini? Kwani dini imepungua? Dini haijapungua, dini ishakamilika. Sasa hili jambo la uzushi sio jambo dogo kama tunalolifikiria sisi, sio jambo dogo. Sisi twakashifu si wazungu manasara huko wakashifu dini, wale ni wakafiri. Sisi wenyewe Waislamu, hii ni kashfa kwa dini, kuongeza ongeza vitu. Waraa al-Lalakai wa ghayruhu an Abi Qilaba radhiya rahimahullah qala mabtada'a qaumun bid'a illa istahallu as-sayfa, hawakuzusha watu uzushi wowote isipokuwa wanahalalisha upanga, hao wapigwe upanga, wapigwe vita. Mabtadaa qaumun bid'a illa istahallu as-sayf, hawakuzusha watu uzushi wowote isipokuwa ni kwamba wanahalalisha upanga, hao wapigwe vita, wauawe watu wanaozusha vitu katika dini. Wa an Abdurrahman ibn Mahdi qala dakhaltu ala Malik wa indahu rajulun yas'aluhu anil Quran, niliingia kwa Imam Malik na kuna mtu anamuuliza kuhusu Quran. Faqala la'allaka min ashabi Amr ibn Ubaid. Al-Imam Malik akamwambia pengine wewe ni katika wafuasi wa Amr ibn Ubaid, yule Mu'tazili, rasul Mu'tazila, Amr ibn Ubaid. Huo ni katika wakubwa wale wa Mu'tazila wanaosema khalqi al-Quran, wanao akida hiyo ya kwamba Qur'ani imeumbwa, Qur'ani ni kiumbe kama viumbe vingine, maneno ya Allah wanasema ni kiumbe. Kwa hiyo akamwambia la'allaka min ashabi Amr ibn Ubaid, la'ana Allahu Amra, akamwambia Allah amlani huyo Amr ibn Ubaid, fa innahu ibtadaa hadhihi albid'ata min alkalam, kwani huyo ameanzisha uzushi huu wa kusema khalqul Quran, kwamba maneno ya Allah yameumbwa. La'ana Allahu Amran fa innahu ibtadaa hadhihi albid'ata min alkalam, kutokana na falsafa zake na maoni yake. Waqala, akasema tena, iyyakum wa ashaba ar-ra'yi fa innahum a'da'u sunnah, watahadharini hawa watu wa rai, maoni, kwani hawa ni maadui wa sunna. Wa an Sufyan ath-Thawri rahimahullah qala albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, Iblisi anapenda zaidi uzushi kuliko maasiya. Albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, Iblisi anapenda sana bid'a kuliko maasiya. Al-ma'siyatu yutabu minha, maasiya yanatubiwa. Walbid'atu la yutabu minha, bid'a haitubiwi. Mtu wa mwenye maasiya anajua kwamba haya ni maasiya, anamuasi Allah, anamkosea Allah, mzinifu, mnywaji pombe, mtu anayekunywa tembo, mlevi. Unaona, mlevi anajua kwamba ule ulevi ni haramu, Anajua kwamba anamuasi Allah. Mzinifu anajua kwamba anamuasi Allah. Halafu huyu atakuja kutubia siku moja tu, atatubia huyu. Lakini mzushi anaona ile ndiyo sunna. Atatubia vipi? Na anaona ndiyo sunna. Ule uzushi anaona ndiyo sunna, na ile sunna anaona ndio uzushi. Sasa atatubia vipi mzushi? Sio rahisi mzushi kutubia. Ndiyo albid'atu alma'siyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha, bid'a haitubiwi. Yani sio rahisi wazushi kutubia wakaacha uzushi wakarudi katika haki ya sunna. Kwa hiyo Ibilisi anapenda sana uzushi kuliko maasi. Yule mtu anayefanya maasi wakati wowote anaweza akatubia na kurudi kwa Allah, sababu yeye mwenyewe ana imani kwamba yale ni maasi, anamuasi Allah, anamkosea Allah. Lakini mzushi haamini kwamba anamkosea Allah, anaamini ndiyo sawa ile. Waqad warada anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna Allaha hajaba at-taubata an kulli sahibi bid'a hatta yad'a bid'atah. Allah amezuia tauba kwa kila mtu wa bid'a mpaka awache bid'a zake. Inna Allaha hajaba at-tauba an kulli sahibi bid'a Hatta yadaa bid'atahu, Allah amezuia toba kwa kila mtu wa bid'a mpaka awache bid'a zake. Akiwacha bid'a ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anamuwafikisha kutubia, lakini kama anaendelea na bid'a, Allah anaizuia toba kwa mtu wa bid'a. الحديث أخرجه الطبراني في المعجم الأوسط من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وصححه الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. Kwa hiyo hizi nususi zote zinatahadharisha na uzushi na kutahadharisha na watu hawa wa uzushi, sababu wanaleta mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaleta, mtume wake sallallahu alaihi wasallam hakuyaleta, wanazusha katika mambo na kutia maoni yao. Alafu ukiuliza kwani kuna ubaya gani? Eti ndio dalili hiyo. Kwani kuna ubaya gani kusoma maulidi? Ubaya upo, ubaya upo, mmezusha ndio ubaya, na uzushi ni upotevu, uzushi ni haramu. Kwa nini hakuna ubaya? Ubaya upo tena mkubwa. Ubaya upo mkubwa kwa sababu uzushi ni upotevu, uzushi umeharamishwa. Kwa hiyo tutahadharini na uzushi, tutahadharini na hawa wazushi, tusikae nao wala tusisikilize maneno yao wala durusi zao.